Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Kuna picha zake hapa zimeweza kupostiwa, picha mbili katika muonekano fulani hivi mzuri, amependeza sana. Ukimwangalia bwana Zuchu, Zuchu ni mzuri bwana. Tuacheni masiara, kishepo fulani hivi kimenyoka, mtoto fulani amepanda hewani, yuko safi na nini. Japo ndo hivyo kuchekacheka yeye kwake si sana kwenye picha picha hizi zake hizi. Mara nyingi Zuchu anakuaga wa mbuzi, amenuna muda wote. Naona bwana Zuchu anakuaga wa mbuzi, amenuna muda wote. Kuna comment hapa ya shabiki mmoja anasema kwamba wacha nikusomee hii comment. Huyu shabiki mmoja hapa amekuja na kuandika comment ndefu sana ambapo anasema kwamba nyote mnao mtukana Zuchu, wivu tu umewashika. Nyie wenyewe amekaa kama nyuso mbovu, halafu mnamkosoa Mungu alivyoumba. Anasema kwamba haya tuseme nyie ni wazuri, kwani mmejiumba wenyewe? Anasema na yeye kwani kajiumba mwenyewe? Hebu acheni chuki na wivu uliowajaa. Mtoto wa watu mzuri tu lakini akutukanaye hakuchagulii tusi. Naona bwana kwamba Zuchu ni mzuri lakini wapo watu wasiompenda wanamtukana bila hata sababu za msingi. Yakaja akasema beautiful until the whole body is sin. Akasema pia kwamba we ni mzuri sana Zuchu, kwa sababu kwamba hivi huu wanja ukipaka wewe dada ambaye unadaiwa hela ya mchezo ndo unaitwaje? Huyu akaja akasema kwamba dingi kama dingi, kwa sababu kwamba hatari, kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona hapa Zuchu umekuwa mzuri kweli, shida ni nini? Shida ni nini jamani? Kwani mtu kwa mjamani kuwa mzuri na penyewe mpaka kuwa na shida? Mtu kuwa mzuri jamani na penyewe mpaka kuwa na shida. Eti mbona Zuchu umekuwa mzuri sana jamani hapa. Shida ni nini? Jamani, Zuchu ni mzuri siku zote. Zuchu ni mzuri siku zote. Sema tu ndo hivyo, watu hawajui kuangalia kwa jicho la ndani kabisa. Huyu akasema pia kwamba Chibu D kaka Nasibu, kwa sababu kwamba ungekuwa mzuri hivi. Ungekuwa mzuri hivi. Manake huyu akaja akasema eti Zuchu angelikuwa mzuri hivyo basi ingekuwa safi. Kwa hiyo sasa hivi hivyo ambavyo alivyo sio hivyo alivyo au sio? Huyu akaja akasema pia kwamba kwa kukakamaza shingo hujambo. Kwa kukakamaza shingo hujambo. Zuchu anamwambiaga shingo yake aga anakakamaza sana bwana. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema album mode. By the way, Zuchu yupo mbioni kutoa albamu yake, kwa hivyo yakaja akasema can't wait for the album, meanwhile she is hot. Kwa sababu kwamba we are in the waiting mode. Yakaja akasema pia kwamba tuko tunaisubiria album ya Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba kijikalio hicho. Huyu akaja akasema mimi siwezi Simba kwenye 1 na 2. Kwa sababu kwamba Lioness. Akasema kwamba Zuchu wewe ni mzuri sana. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu chuchu chuchu chuchu, we are waiting mood. Huyu akaja akasema pia kwamba asunda kigodoro chake alhamdulillah. Huyu akasema pia kwamba my beautiful queen mrembo, siku moja apige picha bila kukaza shingo basi. Huyu akaja akasema pretty Zuchu, umepoa, umependeza sana. Nakupenda sana Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu wakati mwingine chagua nguo unazoendana nazo, maana hiyo nguo ya hivyo na kwamba maana hiyo nguo na hivyo viatu miguu yako kwamba miguu yako haviendani hivyo. Hivyo kwamba haviendani hivyo ni viatu vya wenye miguu yao kama akina Zari Boss Lady. Wewe unachekesha tu. Jamani. Zuchu wakati mwingine chagua nguo unazoendana nazo. Maana hiyo nguo na hivyo viatu miguu yako haviendani navyo. Ni viatu vya watu wenye miguu kama kina Zari Boss Lady. Okay. Haya bwana.
Tatizo umezidi uzuri na
Zuchu anasema tatizo umezidi uzuri na wewe.
maana
Ndio maana sasa mimi nakupenda sana.
pende mwenyewe
Umeruhusu nikupende mwenyewe.
kulilafanya
Hilo ndo kosa ambalo ulilofanya.
mama.
Mama wewe, sio kwamba sikupendi, ila shida magonjwa ni mengi. Sio kwamba sipendi, shida ni magonjwa. Sio kwamba sipendi, ila shida magonjwa. Shida ni nini? Shida ni magonjwa. Hapa mwingine akaja akasema uwe unaonaga haya kusema wenzio, yani na hiyo mieboebo yako ulioivaa na hili jua kali, ndio maana hasira zako zote unazimalizia huku. Yakaja akasema pia kwamba anataka mdomo wake uwe kama wa Tanasha Donna Oketch, ila dada wewe hebu tulia bwana, kumfikia Tanasha ni vigumu sana. Yakaja akasema pia kwamba na yeye nyamdomo anaongezea midomo itoshane na ya jitu au anasema kwamba mwenye anaongezea na Zuchu who is insecure, anasema rubbish. Kwa sababu kwamba kuweka midomo vipi na imekuwa hivyo toka zamani. Domo la Donna kama maoni mbichi, nani atatamani? Jamani, hiki Kiswahili. Kwa sababu kwamba Zuhura mpe salamu na Sibu mwambie tunamkubali kinyama. Kwa sababu kwamba Zuchu kumbe ni pisikali hivi jamani. Kwa sababu kwamba Divoice mama we. Yakaja akasema pia kwamba Chuchu kazuri bwana Young Lunya kwenye 1 na 2. Kwa sababu kwamba we Zuchu we njoo hapa basi umchukulie kiatu Simba la Masimba. Kwa sababu kwamba Divoice kwenye 1 na 2. Kwa sababu kwamba Diamond njoo huku. Kwa sababu kwamba Diamond baby wako anakupenda sana. Kwa sababu kwamba dada wewe. Yakaja akasema pia kwamba du. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu mzuri bwana. Yakaja akasema kazuri kenye. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu tunaku, anasemaje wewe? Anasema kwamba bado najiwazia toke msanii Divoice kakake na Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu we zombi watakuroga. Huyu akaja akasema kwamba nawaibia siri wanaume, ukitaka kujua mwanamke ana haya bwana. Ukitaka kujua mwanamke ana maumbile makubwa mwangalie lips zake, kama ni ndogo anayo ndogo, maana lips zinaendana na Yakaja akasema kwamba kipako kimekubali dada. Anasema kwamba kalosheni fanya na mimi basi niwe nako. Kwa sababu kwamba nyota okay sawa. Yakaja akasema kwamba tunakukubali sana Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba du, mbona hapa umekuwa mzuri alafu mrembo sana.
Our hearts